Ibilisi amekuwa yuastaajabu kwa namna tunavyoasi, yani tufanya maasi ambayo kwamba yeye mwenyewe Ibilisi hakuwahi kufikiria maasi kama yale. Na saa zingine ukaona hadi ambayo kwamba tumefikia, mtu yuaasi na baada ya kuasi akayageuza maasi kama yale akayafanya ni kheri, yani akakutolea na dalili ya kuonyesha kwamba mimi hichi nilichokifanya siyo maasi, mimi hichi nilichokifanya si jambo baya. Ule mmoja siku moja ameketi barazani, ghafla akapita mwanamke ambaye kwamba amevaa lakini hakuvaa, ile nguo imembana kifua, kimetoka ile shepu yake kufika kwenye mapaja, nguo kama ile imekatwa, yani ndio mwisho, haiendelei mbele. Kisha kuna mstari umetolewa, wenyewe wajua majina yake. Nguo ikiwa mfupi namna ile wajua yaitwaje, ikikatwa ikitolewa tolewa malaini laini ajua yaitwaje, kila wenyewe wajua majina yake. Sasa yule mwanamke apita kule, bwana akamwangalia kutoka kona ya kwanza aliyokona mpaka kona ya macho yako kwa yule mwanamke, amemakinika kwa yule mwanamke. Sasa mwenzake akamwambia, Habib, hicho unachokifanya haramu, haifai kumwangalia mwanamke kama yule. Angalia jawabu lililotoka. Na ndio tukasema saa zingine Ibilisi hustaajabu, kwa sababu sisi hufanya mambo na mambo kama yale tukageuza ni haramu, tukageuza yakawa ni halali. Amwambia, bana, mimi simuangalii huyu mwanamke kwamba namtamani, namwangalia huyu mwanamke kwa sababu natafakari adhamatullahi fi khalqihi, natafakari ukubwa wa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake. La ilaha illa Allah. Yani atafakari ukubwa wa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake kwa kumwangalia mwanamke ambaye kwamba yuko uchi. Jambo ni la haramu, lakini ameligeuza likawa akalifanya yeye kwamba ni la halali. Ikiwa wataka kutafakari ukubwa wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, yako mambo mengi ya kutafakari. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, hamwangalii ngamia namna alivyoumbwa. Hebu tafakari, kuna vitu ambavyo kwamba ngamia amepatiwa hakuna mnyama mwingine aliopewa, bali licha ya mnyama, binadamu mwenyewe hakupewa vitu hivyo ambavyo kwamba amepatiwa ngamia. Tafakari, ngamia awezeketi siku kadhaa hana chakula, lakini ukamwona tafuna. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika muujiza yake kumuumba ngamia amemwekea sehemu special ya kuweka stoki ya chakula chake. Angalia, mwangalie ngamia, angalia mbingu namna Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyoziumba, angalia ardhi namna Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyoitandika. Zote hizi ni makhlukati llahi, watakiwa uzitafakari. Iangalia arshi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba